Dhidi ya Fountain Gate unaashiria nini kwa Simba Sports Club kwenye mechi ya kwanza ya ligi?
Ni furaha kubwa sana na niwapongeze wachezaji, benchi la ufundi ambao walikuwa leo chini ya Selemani Matola wamecheza vizuri, amewapa nafasi wachezaji wengi ambao walikuwa benchi wamecheza vizuri sana, na sisi wana Simba tumefurahi na tumeridhika kuondoka na ushindi wa bao 3 na alama 3 kwenye mechi ya NBC Premier League ambayo tumefungua kwa mara ya kwanza. Leo wamenikosha wachezaji wengi, lakini leo nimpe appreciation mtu mmoja aitwa Abraham Morris. Wow, bonge moja mchezaji. Najiuliza why alikuwa anakaa nje siku zote hizo. Abraham Morris is a man to watch. Is an entertainer guy. Ni bonge moja la mchezaji ambaye ana full package. Ameingia tu mimi moyo wangu kaanza kusimuka mwili mzima. Namna ambavyo anacheza, anakimbia, anapata nafasi, anapiga chenga, dribbling yake fantastic wow. Ni mchezaji ambaye ana vitu vingi kwenye miguu yake ambavyo kimsingi vitakuwa na advantage kwenye ligi ambayo tunaendelea nayo, na Jumapili tutakuwa kucheza dhidi ya Gaborone hapa Benjamin William Mkapa, mechi ambayo kimsingi tutamani mashabiki tuwepo, lakini mpaka dakika hii hakuna chochote ambacho kimeshazungumzika.
Seleman Matola akiongoza benchi la ufundi kwa siku ya leo. Akiongoza benchi la ufundi kwa siku ya leo. Nini ambacho umekiona kwa Seleman Matola baada ya kulishika benchi la Wekundu wa Msimbazi mara baada ya Fadlu Davids kuachana na Wekundu wa Msimbazi?
Selemani Matola ni kocha mzuri. Makocha wote wazuri unaoona wewe walishapita chini ya Selemani Matola. Kwa hiyo ni kocha mzuri, anajua Simba, anakijua kikosi, na wale haikuwa shida ya kupata ushindi kwa sababu wachezaji ni wale wale. Makocha wote ambao wameondoka hadi Fadlu wamemwacha Selemani Matola. Ni kocha ambaye ana profile na CV zote kubwa za makocha wakubwa. Kwa hiyo ndio maana leo haikumpa tabu yeye kusimamia bench na kupata matokeo.
Mmecheza na Fountain Gate ambayo ilikuwa ina kasoro kadhaa. Substitution moja tu ya pekee ambayo imefanyika kwa Fountain Gate, lakini Wekundu wa Msimbazi mmefanya substitution kadhaa, hivyo nguvu mpya iliingia. Ushindi wa goli 3 unatosha kwa Simba kwa Fountain Gate ambayo ilikuwa na substitution moja tu.
Unatosha kwa sababu utaka ufunge goli ngapi? Kwa sababu hata ukifunga goli 10 au goli 100 bado ni alama 3 tu. Bado pointi ni 3. To me, kwa sababu tuna mechi Jumapili, huwezi kudeliver kila kitu kwenye mechi ya leo. Lazima uache nafasi ya energy na nguvu ili mechi inayokuja uweze kufanya vizuri zaidi.
Rushine anaingia kambani kwa mara ya kwanza kwenye mechi ya kwanza ya Simba Sports Club ya ligi. Nini ambacho umekiona kwa Rushine?
Rushine ni beki mzuri sana. Ni beki ambaye kimsingi ana kila sababu za kuwa beki bora msimu ligi hii. Anafunga, ana assist, anazuia, anakaba kwa nafasi, anapanda, anashuka. To me ni beki ambao katika wachezaji ambao tumesajili msimu bora, Rushine De Reuck ni mmoja wa beki hatari sana. Mimi namuita Van Dijk au Rio Ferdinand kwa namna ambavyo anacheza. Anacheza kwa nafasi, kwa uhuru mkubwa, anazuia, anakaba, anapanda. Fantastic, nimependa sana.
Jean Charles Ahoua anaingia tena kambani. Alivyofunga goli tulikuwa tunawasikia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi wakiita MVP, MVP. Kile ambacho walichokuwa wanakisema mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi wakimuita MVP, nini ambacho amekionyesha kwenye dakika zote 90 ambazo leo umetazama dhidi ya Fountain Gate?
Amecheza kwa nafasi na alikuwa more defensive zaidi ya more attacking. Alikuwa anaokota mipira, amefunga goli gumu ambalo katikati ya msito wa beki. Amepossess, ametengeneza. Kuna attacking phase alikuwa ni hatari sana. Ndio ambayo sababu na wapelekea mashabiki wa Simba waendelee kumuita MVP, MVP.
Wanasema kwamba bomu limeenda kupigwa mochwari, lakini wametoka wazima. Yaani mochwari bado wametoka wazima.
Wewe ndio umesema ni bomu mochwari. Sisi tumecheza na timu kubwa, tumeifunga, tumepata matokeo. Ni timu ambayo iko NBC Premier League. Ni timu ambayo ina kila sababu ya kuwa timu kubwa Tanzania na Afrika, Fountain Gate, na tumepata alama dhidi yao.
Kabla ya mchezo mashabiki wengi wa Msimbazi walikuwa ukiwauliza wanakuambia goli 6 mpaka 8, lakini haijawa hivyo.
Ilikuwa hivyo, lakini tujichoshe ya nini? Kwa sababu tuna mechi Jumapili. Kama Jumapili tuna mechi, kuna sababu ya kushinda magoli mengi? Hatuwezi.
Jonathan Sowah anaingia kambani na anajifuta kutoa mikosi.
Bonge moja striker, na me to me ndio goli ambalo nimelipenda au nimelifurahia kuliko magoli yote yale ambayo naona wewe. Na ndio maana uwanja mzima baada ya Jonathan Sowah kufunga, watu wote wameimba Sowah, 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 Sowah. Wow. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tutamani afunge na kweli Mungu amesaidia, amefunga. Ila mimi nitamani apige hat-trick.
Hat-trick.
Kuondoka kwa Fadurahmani Davis, benchi la ufundi liko na kwa Seleman Matola. Kuna mabadiliko kadhaa ambayo umebaini hata kwenye huu mchezo wa leo.
Yes, unaona wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi wamepata, kina Wilson Nagu wameonyesha uwezo, lakini Abraham Morris umeona alivyocheza vizuri sana, fantastic. Bonge moja mchezaji Abraham Morris. Yes, kwa mabadiliko yapo na mwalimu akaendelea kuwapa nafasi hivi wachezaji wataonesha uwezo zaidi ya hapa. Kikubwa ni kuaminiwa. Hata wewe usingeaminiwa na hiki chombo chako, usingejua kama ni mtangazaji bora. Umeaminika, umeonyesha uwezo wako, ndio maana leo ume maintain your consistency. Kwa hiyo mtu akikuamini ukaonesha ubora wako, ndiko ambako unaweza kufanikiwa. Kwa hata wakina Abraham wakiaminiwa hawa kina Abraham, maana yake tayari wanaonesha uwezo kama leo ambapo wameonyesha. Yes.
Kwenye mechi za kimataifa mtakuwa na Hemedi Morocco, lakini mechi ya ndani ameshaonekana Selemani Matola. Kwa namna ambavyo makocha hawa watakuwa katika michezo tofauti tofauti, haiwezi kaathiri kiwango cha wachezaji uwanjani.
Hapana. Hapana, ni unajua unapozungumzia Matola Selemani, watu wengi wanamzungumzia wao Matola. Matola alishaaminiwa na klabu, ndio maana ana miaka 12 yupo Simba, miaka 12 yupo ndani ya klabu ya Simba. Ni uaminifu, ameaminiwa. Watu watamani awe head coach. Leo alikuwa nani hapa? Si head coach. Si ameaminiwa na klabu. Bodi nzima imemwamini yeye. Si ameonyesha uwezo wake. Yes. Kwa hiyo kuja kwa makocha wengine wakubwa haimaanishi kwamba Selemani Matola haaminiwi, hapana.
Ushindi wa goli 3 kwa Simba unaashiria nini ikiwa ni mwanzo wa ligi kuu ya NBC 25-26?
Ni mwanzo mzuri ambao kimsingi tulikuwa tunatarajia kuupata, na leo Mungu amesaidia tupata alama tatu ambazo kimsingi ushindi wa leo umetupa confidence, umetupa amani, umetupa nguvu kuelekea mechi ya Jumapili muhimu sana, kwa sababu lazima mmoja ashindwe ili mwingine apande mbele. Gaborone wana nafasi bao pia kupita na Simba ana nafasi. Kwa hiyo lazima tushinde mechi ya Jumapili ili tuweze kusonga mbele.
Bingwa mtetezi naye pia ameshinda goli 3 na nyie pia mmeshinda goli 3. Hamkuona kwamba mna nafasi ya kushinda zaidi yao ili kutengeneza mazingira mazuri?
Sasa ile Yanga tawi lake bana, ile Pamba bana.
Imekuwa tawi tena.
Sasa Pamba tawi la Yanga hujui?
Vipi?
Tawi lao lile babu. Wewe fuatilia historia ya Pamba utakwambiwa. Huwezi kuwa kiongozi Pamba kabla hujawa nani? Mwanachama wa Yanga. Tawi lao lile.
Yaani ushindi wa Young Africans hujaukubali?
Hawa nini sasa? Yes, tawi lao kabisa. Lile tawi lao. Yaani huwezi kuwa kiongozi wa Pamba au kocha wa Pamba wewe kama una vinasaba na Yanga. Kwa tawi lao lile.
Turudi kwenye huu mchezo. Wale ambao wanabeza, makala nyingi zilianza kuandikwa pale kipindi cha kwanza tu kwamba Simba Sports Club bado hii timu hatujui haina kocha ama haina wachezaji.
Timu ina kocha huyu hapo Selemani Matola, si kocha huyo? Na tumeshinda. Sasa ile kuna beza nani? Ni Yanga. Sasa Yanga si hatusika nini? Si hatusiki nao.
Wanasema nyie mbaki kuskani tu
Kusika nini?
kikosi.
Sisi tunaskani kila kitu, tunaskani jezi, tunaskani paka wachezaji, paka makocha, paka mechi tunaskani.
Taarifa zilizokuwa zinasemekana kwamba mmechinja ng'ombe kwa ajili ya mchezo, ulikuwa ni mchezo wa Fountain Gate.
Taarifa umezitoa wapi?
Imefanyika dua.
Umezitoa wapi taarifa?
Hujazisikia?
Nani kakwambia? Mimi sijazisikia.
Zinazunguka sana kwenye mitandao.
Kwa sababu ingekuwa kuna ng'ombe mingi alikwa ningeenda.
Hujaalikwa.
Sijaalikwa. Kwa hiyo taarifa sio ya kweli, ni batili.
Inasemekana lakini
Inasemekana maana yake sio kweli. Ungeniambia ni kweli taarifa hiyo ipo, kumbe inasemekana sio kweli maana yake.
kwa dua haijafanyika.
Uongo. Hao maneno ya watu wa mtaani. Na wewe ni professional mwandishi, usichukue maneno ya mtaani ukaleta huku. Hao ni maneno ya vijiweni.
Hilo jambo halipo.
Masuala ya kuchinja ng'ombe na supu nao Yanga. Ili waje uwanjani mashabiki wao wanatakiwa wapewe supu bure, chapati mbili na jezi bure na tiketi ndio waje uwanjani. Hao mambo Simba hawezi kuyapata.
Shukrani sana Dr. Mo.
Kila.